Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Huu ujumbe wangu nataka umfikie Omar Mwinyi, kwa sababu hiyo shida ya plot iko Changamwe, haikuanza jana wala haikuanza juzi. Kuna watu ambao wanakimbia kwa maloya, kuna mtu ambaye ashafika kwa hiyo story, ashamuelezea Kindiki, Kindiki yuwajua hizo story, Mheshimiwa Ruto yuwajua. Na sijui kwa nini yuelekeza kidole chake akimtaja Oscar Sudi. Oscar Sudi ahusiki kwa hiyo plot. Mwenye husika kwa hiyo plot ni Bwenyenye, na huyo Bwenyenye ni Mwarabu, ndio huyo ataka kufungua gasi hapo, anataka watu waondoke hapo, afungue gasi. Sasa nyinyi viongozi mkizungumza, muzungumze ukweli. Msimtaje Oscar Sudi mahali Oscar Sudi hahusiki. Kama ni shida ya mashamba, ni shida ya maploti yako Mombasa nzima. Mvita ana shida hiyo hiyo ya mashamba. Ukienda Nyali kuna shida, ukienda Kisauni shida iko, ukija Likoni shida iko, ukienda Jomvu ndio iko zaidi. Hakuna mahali hakuna shida ya mashamba. Lakini kama wewe ni kiongozi weza kusimama kwa media, uende ukamtaje Oscar Sudi, mwenye Oscar Sudi aishi Mombasa. Hizi ploti zote za grabiwa, huyo Oscar Sudi wa yuko. Jamani, tukiwa viongozi tusipende kunyoosha lawama katika vidole ambapo mtu haviwezekani. Hakuna siku OCS ataingia mahali bila mbunge kujua. Hakuna siku atafanya chochote bila area ya mtu ambaye yuko kujua, kwa sababu kila kitu chafuatwa na sheria. Na kama kuna kitu chochote chaharibika, watu wasidanganyane. Balozi, mzee wa mtaa, chifu huwa wanajua kila kitu chenye chaendelea. Tusizunguke msitu wakati tuwajua wananchi wananyanyasika na muhusika yuko, hamutaki kumtaja muhusika, mwenda mkamtaja Oscar Sudi. Nyinyi mwafikiria Oscar Sudi ana mashamba mangapi? Ana shida ya mashamba mkimwangalia. Mheshimiwa Omar Mwinyi bwana, we love you so much. Na Mheshimiwa Omar Mwinyi twakujua wewe ni kiongozi muungwana. Lakini hapa kwa Oscar Sudi mimi nitakwambia tu ukweli. Hatujafurahia kupointi mtu jina penye mahali hausiki. Mwamtaja tu Oscar Sudi kutafuta kiki. Na huyo anayesema akiwa mahali Oscar Sudi kuna mtu behind yake, si Oscar Sudi. Oscar Sudi hausiki na hiyo shamba ya Changamwe ya hao watu wanaofukuzwa kwenye hiyo shamba, sijui ni ya mafuta, sijui ni ya nini. Mwenye husika hapo, nendeni chini ya maji. Kuna Mwarabu hapo yuataka kufungua gas. Mwasingizie Oscar Sudi. Mbona mumtaji yule ambaye yuhusika hapo? Lakini very soon mimi nitawaambia nani yuhusika hapo, jina lake, ambaye yuko hapo na amejitokeza, si Oscar Sudi. Mtoeni Oscar Sudi kwa mdomo, mpambane na hali zenu hapo Changamwe. Mjue mtasaidia wananchi wenu vipi wapate haki zao. Ikiwa mtu anka katika plot more than 10 years, 20 years, 30 years, yaje vipi vipi mtu mtoe kwenye mahali ambako ankanza mpaka na wajukuu? Mwathamini watu sana wenye pesa zao, maskini mwamkanyaga. Mwamuhitaji mtu wakati mwataka kura, lakini wakati mtu anadhiki hamtaki kumsaidia. Swala la ardhi la tunyanyasa Mombasa County. Kwa hisani zenu Mheshimiwa Ruto, swala la ardhi liangalie sana Mombasa County. Usituchagulie wale wale watakaokuja kutukamua, kwa sababu watu wakiteseka hao waliochaguliwa wako, na ndio maloya ambao wanasimamia hizo kesi, na wao ndio wanadefend, wao wanaotuibia yayo mashamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruto, angalia sana hili swala la ardhi Mombasa County. Huko kwingine sitakuzungumzia. Mimi niko mashinani, najua wananchi wanavyolia, najua wananchi wanavyoteseka. Kwa sababu wanapokonywa, ukiwa mnyonge una ploti yako, uwe una hata shilingi 10, atakuja mtu mwenye pesa yake, namba yako itabadilishwa, utapokonywa ploti, mwenye pesa atajenga, atakuonesha ubabe. Lakini kitu nawaambia, wajisahau kama kuna Mwenyezi Mungu, na utakufa wewe na sanda, na utazikwa na ubao tu. Hiyo amali ya mtu itakwenda ikakukamue. Mkifanya vitu muogopeni Mwenyezi Mungu kwanza. Acheni kunyanyasa watu kwa sababu ya ardhi. Ardhi itakukamua. Usijione mtu una pesa kwa jikuta wewe ndio star, kila mahali maploti mtaka kuyachukua nyinyi kunyanyasa wanyonge.
Acheni watu waishi, kama wamekaa mahali miaka 50, miaka 30, wapeni nafasi waishi. Serikali yaweza kununua hiyo land na wananchi wakaendelea kuishi. Kwa hiyo mumtoe Oscar Sudi katika mdomo, mimi sitakubaliana na nyinyi. Oscar Sudi ni mtu wangu, ni boss wangu wa UDA, lazima nitamtetea na nitazungumza na nitawajibu. Na hakuna presidential coordinator atakayewajibu, only me. Kama ninakukwaza utanisamehe, lakini wananchi wa Mombasa, viongozi mubadilike. Ikiwa mna nia ya kuwasaidia, simameni na wananchi, muache kuwadanganya na kuwaramba vishogo mwawatetea, wakati nyinyi ndio mwawakamua, wakati nyinyi ndio mwauza ploti zao, wakati nyinyi ndio mwawanyanyasa na mwajua kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo ishu ya ardhi tufanye makini sana, tusidanganye wananchi tukawaramba vishogo na tukawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa.